Lazima tuwapangie maisha yao tuweze kusonga mbele pamoja.
Na wadau katika sekta ya chanjo nchini na barani Afrika wameshinikiza mikakati zaidi ya kufadhili utengenezaji wa chanjo kando na kuziba mianya ya utengenezaji wa chanjo hizo barani. Na kauli hiyo imejiri kufuatia kupungua kwa ufadhili kutoka mataifa ya nje. Bara la Afrika linaagiza asilimia 69 ya chanjo kutoka nje, mbali na kuagiza madawa ambayo yanaweza kutengenezwa barani. Wadau wamekashifu utegemeaji wa ufadhili na dawa kutoka nje, wakisema hali hiyo inahujumu udhibiti wa magonjwa barani Afrika.
Of the initiative and supported member states. So that's why the heads of state.
Have endemic epidemics like cholera, for instance. Recently, we've been working together as different partners to manage the Mpox outbreak, which hit many countries and so on. And it is still evident that the resources that most of the countries have put aside to respond to emergencies are inadequate. And so one of the things that we are doing is pushing the member states to improve on their preparedness, prevention, and response mechanism.
So we are looking at antigens, for example, for pneumococcal vaccine, that's for pneumonia, in childhood pneumonia, to prevent childhood pneumonia. We are also looking at pentavalent vaccines that has 5 antigens in one. So that then addresses a lot of the need for the country. So it's informed by both the platform technology and the need for the country, and how easy is it to produce that